Musa is a very problematic guy. This is a video he posted last year.
Maboys manzee, sasa nyinyi mnarepiwaje? Sasa boy atamekidnapiwa akarepiwa.
Unarepiwa aje?
Unarepiwa aje swali?
Aje?
Eh? Madem wanarepiwanga.
Bana bana, hiyo ndio form.
Madem wanarepiwanga. Sisi maboys wacheni ujinga. Sawa Kevo?
Maboy acheni ujinga bana.
Eh.
Unarepiwa aje Kevo? Kevo Adolo.
Hapa ndiye anapiga nduru atenda kwa polisi ati oh unanirepu, unarepiwa na nini?
Maboy mnarepiwa aje?
Geuzia huo mkoro unamuonyesha bado tulia, sawa?
Ndio.
Madem wanarepiwanga. Madem wanarepiwanga.
Bana bana.
Sisi.
As you guys can see, there is a thread to pull on. Apart from him thinking that CBC children are so attractive that if they offered him schmecks, he would not decline it, there is more to him. Why an underage would consent to having schmecks, we don't know. Maybe atuambie. Maybe atuambie ni wapi huko anaishi kwenye hiyo ina happen in this part of Kenya. And you can see that he always has some cheerleaders. Kuna utu tu vijana twenye tunasimamanga na yeye kando akitengeneza hizi videos za upuzi. And they're always supporting him. Some are stupid enough to be on camera. Because it's a stupid move to be on camera and someone is saying such type of things.